Huku gharama ya maisha ikizidi, kinachowasukuma wafanyikazi wengi kuhudhuria sherehe za siku ya wafanyikazi ni matumaini ya kuongezwa kwa mshahara wao. Mwaka 2011 walipata nyongeza ya asilimia 12.5, mshahara ambao uliongezwa hadi asilimia 13.1 mwaka uliopita. Matarajio yao kwa Rais Uhuru Kenyatta kufuata mkondo huo hayakuambulia patupu.
While ensuring a conducive environment for investment and job creation, my government has awarded a salary increment of 14% on the minimum wages.
Katika manifesto yao, serikali ya Jubilee inalenga kubuni nafasi milioni 1 za kazi kila mwaka. Kwa sasa ni nusu milioni tu zinabuniwa, asilimia 40 ya Wakenya wakiwa hawana makazi, huku mojawapo ya nguzo tatu za manifesto ikiwa ni kukuza uchumi wa Kenya, itakuwa kibarua kwa serikali hii kubadilisha hali ilivyo. Kenyatta akiapa kutekeleza sera ya kitaifa ya kuwaajiri watu.
Through this policy, all major investments and projects in Kenya will be subjected to an employment creation analysis to determine their employment creation potential.
And there is need, and shortly the Ministry of Labor, our educational institutions under the Ministry of Education and Vision 2030 must sit down to assess all the competencies and skills required for us to grow this economy by double digits.
Milioni 9.3 ya Wakenya wanapata mapato yao kutoka kwa biashara ndogo ndogo, biashara ambazo zinachangia asilimia 20 ya mapato ya nchi, huku Kenyatta akitarajiwa kutimiza ahadi zake za kutoa ufadhili kukuza biashara za aina hii. Kinachosubiriwa kuonwa ni iwapo gharama ya maisha itashuka kama walivyoahidi.
Dawa ya kushusha gharama ya kuishi ni kuwasaidia wakulima wapate mbegu, wapate mbolea, tunyunyize mashamba maji kupitia kwa irrigation na kuhakikisha ya kwamba tunatumia mechanization, kuhakikisha ya kwamba tunazalisha chakula kingi, ndio bei ya vyakula ije chini.
Mzozo kuhusu nia ya wabunge kuivunja tume ya mishahara kufuatia kupunguzwa kwa mishahara haikuepuka hafla ya leo.
Nataka kucorrect hii impression. Sisi hatujasema wabunge waongezwe mshahara. Mimi ndio nilipinga na nitazidi kupinga.
We have laws, we have mechanisms in place that allow for consultation. My appeal to our honorable members of the National Assembly, to the Salaries Commission, is that we subject the debate on salaries to structured dialogue. Let's not fight in the paper.
Ndio sherehe ya kwanza ya wafanyikazi chini ya serikali ya Jubilee. Kando na kuongeza mshahara mdogo ambao mfanyikazi anapaswa kupata, serikali hii inaelewa bayana kwamba kuongeza nafasi za kazi ni muhimu zaidi endapo watafikia lengo lao la kukuza uchumi. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe, Nairobi.